Kuna stori moja nilisikia juu ya kijana mmoja aliyekuwa mwenye matamanio makubwa ya kufanikiwa kama ilivyo kwa wengine. Aliaso, alipigika sana, kutumia muda mwingi, nguvu nyingi, lakini mwisho wa siku alikata tamaa. Akabaki kuwa na swali ambalo hata wewe utakuwa unajiuliza, mbona mimi natumia juhudi zote lakini muda unaenda na sikuzeeka, lakini sifanikiwi? Hivi ndiyo siri ya kwamba ili kufanikiwa ni lazima utumie muda mrefu? Alijiuliza kijana yule, lakini swali lililomsumbua zaidi ni hili: ipi siri iliyojificha ya kufanikiwa? Hakukuwa na mtu wa kumjibu, ila kulikuwa kuna fununu juu ya mzee mmoja mwenye hekima na mtu ambaye ana maarifa mengi juu ya maisha. Aliwapa siri nyingi watu za kufanikiwa na walifanikiwa kweli. Ila mzee huyu alijitenga mbali sana na watu, aliishi mbali sana huko milimani. Yaani mpaka kufikia yeye anapoishi ni kufunga safari ya kupambana na dhoruba, ya kuvuka ziwa, jangwa, kupandisha mamilima mpaka kumfikia. Huo ulikuwa ni mtihani. Hakuna aliyewahi kufanikiwa kumfikia yule mzee tangu alipojificha huko milimani. Walipomuuliza kwa nini anataka kujitenga na watu, akawapa sababu mbili. Sababu ya kwanza aliwaambia, ukitaka kutimiza malengo yako nenda peke yako, na ukitaka upate majibu ya maswali yako jipe muda na wa kujifikiria na mahali penye utulivu. Na sababu ya pili aliwaambia, maarifa ya kutajirika hayapatikani kiurahisi, maana wangefanikiwa wengi. Hivyo hakukuwa na mtu aliyethubutu kwenda huko milimani anapoishi mzee huyo mwenye hekima na maarifa. Licha ya kwamba watu wengi walitamani sana kupata uvumbuzi wa majibu yao maswala waliokuwa wanajiuliza na kupewa maarifa ya kutimiza malengo na ndoto zao, mitazamo ya watu pale kijijini walisema kuwa safari ya mtu kumtembelea mzee huyo ni safari ya kujitoa sadaka, yani ni kujiua. Kutokana na kijana yule kuwa na shauku ya kufanikiwa ndoto zake, ikambidi afunge safari kwa siri bila kumweleza yoyote yule, sio mzazi wake, sio rafiki wala mwenza wake. Akaondoka mji ule mpaka anapoishi mzee yule mwenye hekima na maarifa. Safari ilikuwa sio ya kitoto. Safari ile ilijiyojaa mitihani mingi sana. Alitembea mwendo wa siku 40 na kukutana na jangwa lililomkausha mate mwili mpaka damu, akahisi kukata tamaa. Alipotazama nyumba, mwendo aliotumia wa siku 40 mpaka alipofikia pale, na akiwaza kuwa anatamani afanikiwe kimaisha, basi akajikaza, akajisemea moyoni mwake kwamba lazima nifike anapoishi huyo mzee mwenye hekima na maarifa, ampe siri iliyojificha ya kufanikiwa. Basi kijana yule akavuka jangwa, mbeleni akakutana na mto, akamshukuru sana Mungu. Hakupata hata tone la maji ndani ya siku 3, hivyo alifurahia sana kuona mto ule. Lakini baada ya kutosheka, safari ikaanza tena. Njia ya kwenda milimani ilikuwa ni kuvuka mto ule. Mto ni mrefu sana, wenye kina kirefu. Huwezi kuvuka tu kwa kuogelea, inabidi kuwe na kivuko mfano wa mtumbwi, lakini hakukuwa na kitu kama hicho. Hivyo ulikuwa ni mtihani kweli kwa yule kijana. Alifikiria na kutuliza akili yake, ndipo akaanza kujitengenezea kimtumbwi kidogo kwa kutumia miti iliyo karibu na mto ule. Kijana yule alijiongelesha na kusema, sijawahi tengeneza mtumbwi tangu nizaliwe, hivi nitafanikiwa kutengeneza mzuri kweli ambao hautoweza kunizamisha ndani ya maji? Lakini alijaribu. Alichukua siku 12 kukamilisha mtumbwi kwa kujaribu kama unaelea mara tatu. Mwisho mtumbwi ule ukamvusha na kumpeleka ng'ambo. Alifurahi sana kwani aliongeza ujuzi wa namna ya kutengeneza mtumbwi. Safari yake ya kupanda milima iliendelea, lengo afike kwa mzee wa hekima na maarifa, lakini milima mitano anahitajika avuke ndipo afike mlima aliopo mzee huyo. Safari hii ilijaa upepo mkali na baridi kali. Safari ya kupanda milima na kushuka na kupanda tena, miguu iliota nyasi, mwili ulijaa chokaa, mikono ikawa na kutu, maumivu kila mahali. Haikuwa rahisi. Alikaza kijana yule Hakukoma, halikomaa. Safari siku 30 akawa amefika mlima anaoishi mzee yule mwenye hekima na maarifa. Wosh, jambo zuri. Mzee yule alimpokea kijana yule kwa furaha na kumkaribisha makazini mwake. Ndipo kijana yule akamuuliza swali analotamani apewe uvumbuzi, ipi siri iliyojificha ya kufanikiwa? Yule mzee akamwambia, hongera kwanza kwa kunitembelea na nitakupa siri mbili za kufanikiwa. Ila fikiria umbali uliotoka kote huko na maeneo yote uliovuka na siku ulizochukua mpaka kufika hapa. Kijana yule akafikiria kwa dakika kadhaa kisha akamtazama yule mzee. Mzee wa hekima na maarifa akatabasamu kwa mbali na kisha kusema, tambua kama umeweza kutembea siku 100 maeneo yote yenye vizuizi na changamoto na ukaweza kufika hapa ukiwa na nguvu bado na uhai tosha, basi unaweza kutimiza malengo yako. Hiyo ndio siri ya kwanza kabisa. Haikutosha, mzee yule akaendelea kusema, mafanikio yako yamejificha kwenye utendaji wako. Haijalishi unachokifanya kigumu kiasi gani, lakini hakikisha unakifanya na unakitimiza. Kitendo cha kujaribu kutenda jambo ni kuwa umethubutu. Uthubutu ndio unaowafanikisha watu kufika mahali ambapo hawakutarajia. Mzee yule akamuuliza yule kijana, ulitarajia kuwa utafika hapa nilipo? Kijana akamjibu, ndiyo nilitarajia, ila sikujua kama ningeweza kufika. Mzee akasema, vizuri, vivyo hivyo hata kwenye utendaji, unapoamua kutenda ni kuwa umeruhusu moyo na fikra zako kuamini katika kile ufanyacho, na mafanikio yako yanataka hivyo hivyo. Kijana alinamisha kichwa chake chini na kumtazama tena yule mzee na kisha kumuuliza, na siri ya pili? Ndipo mzee yule akamalizia kumjibu siri hii. Jibu la pili la mzee yule mwenye hekima na maarifa alijibu swali la kijana yule la ipi siri iliyojificha kufanikiwa. Mzee yule alisema, ukimya. Kijana hakuelewa, akauliza tena, jibu la pili umesemaje? Mzee wa hekima akamjibu, akarudia kumwambia, ukimya ni nguvu tosha kufanikisha malengo yako kwa haraka. Kijana yule wakati yupo kwenye fumbo akajiuliza, ukimya unamsaidiaje yeye kufanikiwa? Mzee akamuuliza, wakati ulipokuja kwangu ni nani uliyemweleza kuwa unakuja huku milimani? Kijana akamjibu, sikumweleza yeyote, niliondoka kwa siri. Mzee yule akaonyesha katabasamu kidogo kwa mbali sana na kisha kumwambia, nguvu ya ukimya ndiyo iliyokufanya umefika hapa, na hiyo nguvu ya ukimya ukiendelea kuitumia itafanikisha utimize malengo yako, utafanikiwa kuzidi ulivyotamani. Kijana akamuuliza tena, nguvu ya ukimya imenisaidia kivipi? Mzee yule mwenye hekima na maarifa akamjibu na kumwambia, ulipotoka kwa siri bila kumweleza yeyote kuwa unakuja milimani kunitafuta, ulifanya jambo la muhimu sana, ndio maana umeweza kunifikia. Maana ungewaeleza kila mtu huko utokako, ana mitazamo tofauti kuhusu huku nishipo. Wengi wanatamani niwape maarifa kufanikiwa, lakini wanaogopa kunitembelea kutokana na umbali pamoja na vikwazo vilivyopo safarini. Hivyo endapo ungewaeleza wengi kuwa unakuja huku, wangekushauri kuwa huwezi kufika nilipo, na wangekupa picha ya ugumu wa kunifikia, pengine ungekata tamaa ya kuja. Mzee akasema, watu wengi walioshindwa uwaga ushauri wao ni kwamba hauwezi. Neno lao lolote kwao watakwambia huwezi kufanya, huwezi kutenda, kutokana wao wana mitazamo, wana experience, yani wana uzoefu wa kushindwa. Kwa hawatakupa jibu lenye nguvu, watakupa jibu dhaifu la wewe kuto kuendelea. Watu wameshindwa kujiuliza, wao hawawezi kuja huku, mimi niliwezaje kuja kuishi eneo kama hili? Mzee yule alisema, ni kwa sababu kufanikiwa ni matamanio ya wengi, ila kufanikiwa ni kwa wachache wenye nia. Kuna watu wengi ambao hueleza mambo yao na mipango yao hata kabla hawajaanza safari ya kutafuta mafanikio yao. Unamweleza mtu ambaye naye ana mtu wake wa kumweleza mambo yake. Huwezi jua ni nani ambaye hapendi wewe ufanikiwe. Unapoambiwa safari ya kutafuta mafanikio inabidi utumie nguvu ya ukimya, ina maana ya kwamba kuwa msiri juu ya mambo yako, juu ya mipango yako, na usieleze kila hatua unaopiga kwa watu. Kijana yule ndipo akafunguka na kuzitambua siri za mafanikio zilizojificha.
Funguka na Mimi TV ni mahali pekee palipo na maarifa na hekima kukufanikisha utimize ndoto zako. Kitendo cha wewe kubonyeza neno subscribe kwenye channel hii ni kuruhusu kupata maarifa ya kila siku ili kutimiza malengo. Usiwe kama hawa wanakijiji wanaotamani kufanikiwa ila hawataki kuyatafuta maarifa. Maarifa yako yapo hapa Funguka na Mimi TV. Asante kwa kutega sikio lako mwanzo mpaka mwisho wa simulizi hii fupi ya kijana mwenye matamanio makubwa ya kufanikiwa na mzee mwenye hekima na maarifa aishie milimani. Tukutane kwenye video zingine zinazofuata. Hakika tutatimiza ndoto, maana hatukomi, tunakomaa.